Kutana na watu mbalimbali. Nimekutana na mama yangu hapa, atajitambulisha kwa majina alafu tutaendelea kuzungumza. Mama, heshima yako.
Asante sana kwa majina, naitwa Dianna Mkumbo Chilolo.
Mama, wewe unatoka maeneo gani?
Mimi natoka mkoa wa Singida, naishi Singida mjini.
Huu uwekezaji wa bandari ambao unafanywa na serikali ya awamu ya sita unauzungumziaje wewe?
Huu uwekezaji uliofanywa na serikali ya CCM mimi nauunga mkono kwa 100% kwa sababu ni uwekezaji wenye tija. Tunachotaka sisi ni maendeleo. Fedha itakayopatikana hapo endapo uwekezaji huo utafanyika ni hela nyingi sana, hela ambazo zitatusaidia sisi Watanzania, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana. Tutapata barabara zote za lami, tutapata zahanati za kutosha, tutapata hospitali za kutosha, maji yatatiririka kila kijiji na kila vitongoji vyote. Yaani miradi yote ya maendeleo itafanyikiwa, kwa sababu miradi ya maendeleo ili ifanyikiwe lazima tuwe na fedha za kutosha. Miradi mingi tunatekeleza kwa fedha za mikopo kutoka Benki ya Dunia na wahisani mbalimbali, lakini endapo uwekezaji wa bandari utafanyikiwa tutapata fedha nyingi sana. Hebu niambie, mpaka sasa hivi tunaingiza bilioni 7, lakini tukifanya uwekezaji tutaingiza trilioni 26, trilioni 26. Hivi mahela yote hayo, 60% ya bajeti ya nchi itapatikana hapo. Hawamuoni kwamba hiyo ni faida kubwa sana? Hivyo niwaombe wana Singida, wanawake wote, wanaume wote, wananchi wote, wana CCM wenzangu, tumuunge mkono kwa 100% Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Dokta kwa jambo jema hili alilolifikiria. Wale wanaolipinga na waomba Watanzania wawaogope kama ukoma. Tena mimi na walaani kweli kweli, ni watu ambao wamepoteza dira. Kama ni kiki ya siasa wamepotea. Watanzania sasa hivi ni waelewa, hakuna Mtanzania wa kudanganywa. Watanzania wanahitaji maendeleo na maendeleo yanahitaji fedha, na mama lazima awe mbunifu. Tumruhusu aendelee kubuni njia mbalimbali za kupata fedha. Hili ni jambo jema, nampa big up. Mungu ambariki, Mungu ampe maisha marefu, Mungu ampe afya, ili jambo jema hili liweze kufanyikiwa. Asanteni sana vijana wangu kwa kuniona.
Asante sana, asante sana. Bado tunaendelea na watu mbalimbali. Hii SNADAREAL- Tv ipo hapa kuhakikisha kila tukio.